Maziko ya mama yake Erick Kabendera, Verdiana Mjwahuzi, yanatarajiwa kufanyika kesho mkoani Kagera baada ya ibada ya kuuaga mwili kufanyika katika kanisa la Mtakatifu Francis Xavier lililoko Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Erick Kabendera ni mwandishi wa habari ambaye yuko mahabusu ya gereza la Segerea jijini Dar es Salaam kufuatia tuhuma zinazomkabili za uhujumu uchumi pamoja na utakatishaji wa fedha. Taarifa zaidi na Upendo Michael.
Ni zoezi la kuaga mwili wa marehemu mama yake Erick Kabendera, Verediana Mujwahuzi, katika kanisa la Mtakatifu Francis Xavier hapa Chang'ombe jijini Dar es Salaam, ambapo baada ya hapa mwili utasafirishwa kwenda Kagera kwa ajili ya maziko. Ibada ya kuuaga mwili wa Verediana Mujwahuzi imehudhuriwa na watu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na viongozi wa vyama vya siasa na taasisi zisizo za kiserikali. Kabla ya kuanza zoezi la kuuaga mwili huo, baadhi ya wanafamilia na viongozi wamepata nafasi ya kutoa salamu za rambirambi, huku Zitto Kabwe akimwakilisha mwanasheria wa Erick Kabendera kwa kuwasilisha ujumbe alioandika Kabendera akiwa mahabusu juu ya msiba wa mama yake.
Kuna mama mmoja tu anafariki mara moja, msiba mara moja. Uchungu wa kuondokewa na mama ni mkubwa sana, hasa anapokuwa ameondoka na umeshindwa kumuaga kama ilivyotokea kwangu. Hata hivyo, nimefarijika kwa Watanzania wote walioguswa na msiba huu bila kujali itikadi zao za kisiasa na kidini, na kunisaidia kumsitiri mama yangu.
Sisi kama familia tusingejiweza kusema kweli. Bukoba ni mbali, kutoka Bukoba kilomita 4500 kusafiri, nadhani mnajua gharama yake vile.
John Mnyika ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mwakilishi kutoka LHRC ni miongoni mwa watu waliohudhuria shughuli ya kuaga mwili huo wa mama Erick Kabendera.
Msiba huu wa mama yake na Erick uwe fundisho kwa taifa, na taifa litengeneze utaratibu tofauti wa kuwawezesha wale ambao wako mahabusu wakipata majonzi waweze kupata fursa basi ya kuwaaga wapendwa wao katika safari yao ya mwisho.
Bwana Azaki au asasi za kiraia tunasimama hapa kutoa salamu hizi kwa heshima ya ndugu yetu na rafiki yetu mpendwa wetu Erick Kabendera ambaye tumekuwa tukifanya naye kazi mbalimbali, na pia tunapenda kuonyesha mshikamano wetu kwenye matatizo anayoyapitia.
Verediana Mujwahuzi alifariki dunia Disemba 31 ya mwaka 2019 katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo alipokuwa anapatiwa matibabu. Toka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.